Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unaendelea kushuhudia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Mpanzu. Mpanzu kutokea wapi?
Arusha, Mpanzu kutokea Arusha maeneo kwa Morombo.
Jina lako kamili?
Naitwa Hamisi aka Abazube. Ndio.
Niambie, kutokea Arusha mpaka Dar es Salaam unataraji kuona nini?
Leo tunahitaji furaha na matokeo kiujumla.
Kinachokupa imani ya kuamini kwamba leo mnakwenda kupata matokeo hasa ni nini?
Tumejipanga, tumejiandaa na tuna uwezo pia. Kwa hiyo na matumaini hayo, timu yangu iko vizuri. Tuna imani tutashinda leo.
Kwamba Mpanzu uliyemwandika kwenye paji la uso anakwenda kutupia hii leo?
Mpanzu kwa kweli ndio nyota wa mchezo wetu leo. Na tunamtegemea pia. Kwa tuna imani na Mpanzu.
Watani hawawashtui?
Hawana jipya hawa, wameshafulia hao.
Wanakwenda kuwapiga kichwani lakini.
Kichwa tunacho, tumeshawaambia kichwa kipo. Wajiandae kwa hicho.
Kwa kichwa mnawapa na matokeo mnabaki nayo.
Matokeo tunayo pia.
Asante.
Asante.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Rafael Jera.
Rafael
Tokea Tanga.
Kutoka Tanga.
Ndio.
Kuja leo kuondoka Majaliwa. Karibu sana Dar es Salaam.
Nimekaribia, najua.
Sasa mbona shabiki umepoa hivi jamani? Kweli kutoka Tanga umekuja shabikia timu yako hivi?
Hamna raha nayo, lakini uhakika tutashinda. Yaani imani kabisa nayo yani.
Unaamini kabisa?
Naamini kabisa.
Nani unamuona akienda kutupia?
Naona Mkwala, namuona Mkwala.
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 Striker refu kushinda goli.
Za refu kushinda goli.
Bwana Yanga Afrika wamewafunga sana mara tano, kiasi kwamba sasa hivi wanawaambia wanakwenda kuwapiga kichwani, na nyinyi mmekuwa kama muembe, wanatikisa tu, wanajichukulia dogo.
Hawatatuweza. Sisi tuko juu sana, hawatatuweza.
Kwamba
hawatatuweza sisi.
Hawatawaweza.
Hawatatuweza.
Bwana amekusikia mtani anataka kukupa. Unaitwa nani?
Naitwa Mageta.
Bila shaka umemsikia mtani.
Nenda kumshona kwenye mshono. Tunapiga za huku tu. Huku tu tunapiga, huku tu. Hamna lolote. Timu hauna mtani.
Timu ipo.
Hauna timu.
Timu yes.
Timu hauna. Sisi tunapiga cha kichwa tu. Humu tu.
Leo ni tunao.
Pale kwenye mshono.
Leo pale pale.
Kwenye mshono pale pale tunapiga.
Waona ziona goli ngapi leo?
Leo hata 10 tunazo leo.
Mungu wangu, goli 10.
Tunachapa.
Kila laheri.
Asante.
Bwana, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club, lakini wananchi Young Africans pia kutoka maeneo mbalimbali wakizungumza hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo. Kila mmoja anaamini kwamba timu yake hii leo inakwenda kupata ushindi dhidi ya mtani wake. Young Africa anakwambia hii leo anakwenda kumpiga Simba kichwani, lakini mashabiki wa Simba anakwambia wanakwenda kufuta uteja. Subiriwa hapa ni dakika 90 kuona kweli wanakwenda kufuta uteja au mambo yatakuwaje. Tumsikie mrembo hapa. Mambo?
Samahani dada.
Mrembo amegoma kuongea bwana, ni kama haamini wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa leo ambapo rasmi wanakwenda kucheza na mtani Young Africa. Lakini mashabiki wa Simba hapa vipi?
Naam, safi, niambie.
Uko poa?
Niko poa.
Tusogelee kamera basi.
Naam.
Tukuone kwa uzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Yasin Daniel John.
Yasin kutokea wapi?
Kutokea hapo Migombani, wekundu wakiwa hapo Mikiwalani.
Okay. Unataraji kuona mchezo wa aina gani hii leo dhidi ya mtani wako ambaye amekufunga mara 5?
Hamna, mimi leo anachezea. Leo anachezea mapema tu.
Mtani anachezea?
Mapema.
Na uzuri wamekusikia, wamejisogeza.
Yaani mapema tu anachezea.
Kwamba leo mnakwenda kuchezea.
Kwa kikosi gani walichonacho?
Kwa kikosi kipi?
Hicho hicho anachokiona yeye, lakini anachezea.
Apange kikosi.
Mshambuliaji nani anaenda kutufunga pale? Mbele ya Jobu, mbele ya Baka, Mohamed Hussein anakwenda kutufunga nani pale?
Mimi hakuna kunizuia kwa yote lolote, hakuna kunizuia.
Acha porojo zako babu.
Hakuna kunizuia.
We mapema tu dakika 90 ushakula chuma mbili umeenda kulala nyumbani.
Wewe mwenyewe unavyoona juzi tukacheza na timu nafasi ya 8 kapata goli 1 kwa Mbinde.
Ulishawahi kucheza nayo ukapata sare. Akiwa nafasi ya 10, mechi ya kirafiki umecheza naye hapo ukishapata sare. Nikutajie mwaka.
Sasa ndo leo ndo utajua.
Nitajua nini sasa?
Nakupiga hizi
dakika 90 hatuendi hata matuta, hatuendi hata mikwaju.
Leo mapema mimi nakwambia mapema hamna mikwaju.
Kwa steka gani? Steka gani?
Yaani mimi ninachokwambia wewe. Naomba nimlete timu.
Timu inakuja.
Baada ya dakika 90 majibu utakuwa nayo.
Hao kina Mkwala watajua hapo hapo. Sawa.
Bwana, baada ya dakika 90 mnakwenda kupasuka, unakubali?
Mimi sipasuki.
Umekiandaa kichwa?
Mkwala mwenyewe anawaweka kweli, kichwa kipo.
Tunagonga kwenye kichwa.
Dada usipate tabu naye huyu. Ujue mashabiki wa Simba wanakuwaga wepesi sana kusikia maneno, lakini kuelewa wanakuwa wagumu sana.
Ni kweli?
Sio kweli. Hawa wanaambiwa, sisi tunaangalia.
Unasikia blaza, huna kikosi cha kumfunga Yanga.
Kipo.
Sema ukweli, mimi nakupa 10,000.
Kipo, mimi mwenyewe nakupa 10,000.
Nipangie kikosi chako.
Mimi sikupangii kikosi, kikosi utakiona.
Hamna kikosi cha kumfunga Yanga.
Haya.
Tusubiri dakika 90.
Sasa mwenyewe kikosi kiko wapi? Wote tumeshaona.
Tusubiri dakika 90, majibu utakuwa nayo
Tusubiri dakika 90.
Nikupangie viwili, mimi nakupangia vikosi viwili.
mwenyewe.
Subiri dakika 90 hapo hapo. Unakufa chuma tatu.
Tukupangie vikosi viwili.
Unakufa chuma tatu. Pangia vikosi viwili.
Tunakupangia vikosi viwili da Young Africans. Vikosi viwili tukupangie.
Wewe panga nini unakufa chuma tatu.
Wewe una timu ya kushindana na Yanga.
Na hisi ndo mwaka wake, na hisi ndo mechi ya mwisho ya Fadlu Franco leo.
Hakuna timu nchini.
Ndo mechi yake ya mwisho leo.
Kwamba Fadlu leo ndio anatimuliwa.
Ndo mechi yake ya mwisho ya leo.
Haya, tutaonana kama natoka. Anashinda.